Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Marais wangu wastaafu awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Rais, naomba tu niruhusu nifanye mambo mawili mafupi sana, sababu najua shughuli ya leo ni muhimu na Watanzania wangependa kusikia zaidi wewe. Moja, nitambue viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nafahamu makao makuu ya nchi ni Dodoma, lakini pasipokuwa na shaka huu ndio mji mkuu. Sisemi ni mji mkuu wa nini, lakini ndio mji mkuu. Kwa naomba niwatambulishe viongozi wa mji mkuu wa Dar es Salaam. Nikianza na ngazi ya wakuu wangu wa wilaya, naomba msimame popote pale mlipo. Mkuu wa wilaya Temeke, mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, uniruhusu nimtambulishe mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, mama yangu Kate Kamba, na katibu wa mkoa na wajumbe wa kamati ya siasa, nimeona na wenye viti wa wilaya, msimame tu sababu nyinyi ndio wenye mji mkuu. Mheshimiwa Rais, uniruhusu pia niwatambue wazee wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, wazee adimu ambao tumekuwa nao usiku na mchana. Mheshimiwa Rais, najua wako viongozi wengi, lakini nisema kwa ufupi tu niweze kuwatambulisha hawa, na viongozi wa dini umepata kuwaona ambao ndio wametuongoza katika sala asubuhi ya leo. Mheshimiwa Rais, karibu mji mkuu. Tuko salama na tunaendelea vyema, lakini kubwa kuliko tunakushukuru kwa utumishi wako uliotukuka. Juzi tulikuwa tunazindua wilaya mpya ya Kigamboni na tutegemea kukuomba sio muda mrefu tuzindulie wilaya mpya ya Ubungo. Lakini Mheshimiwa Rais, miradi yote ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea vyema. Na hivi karibuni kamati ya siasa mkoa chini ya mwenyekiti wetu Mama Kate Kamba alipata nafasi ya kutembelea miradi hiyo katika mkoa mzima, na hatimaye siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa tulipata nafasi na mlezi wetu makamu wa rais kupata uwasilisho na kujua hali halisi ya maendeleo ya miradi. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa kuendeleza mfuko huu wa TASAF. Umefanya kazi nzuri, na kwa idadi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam nina imani ndio mkoa utakaokuwa umenufaika zaidi. Kwa miradi iliyopita zaidi ya mitaa 304 kati ya mitaa 564 imenufaika sana na hizi fedha za TASAF, na wengi wamekuwa waaminifu, sio wote, lakini wengi wamekuwa waaminifu kuitumia kama ambavyo maelekezo yalivyokuwa. Nasi kwa mkoa wetu tunatumia pesa hizi kama mbegu ya kuweza kukuza na kuanzisha pale ambapo kulikuwa na miradi ambayo ya kifamilia haijaanzishwa. Ni matumaini yangu ya kwamba hata pesa itakayotoka katika mfuko huu itatusaidia kwenda kuongeza chachu ya maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na hatimaye kwa mkoa kwa ujumla. Nimalizie tu kwa kuomba Mheshimiwa Rais, tukiondoka hapa baada ya hotuba yako, wala ambao hamjajiandikisha, mmetimiza umri wa miaka 18, wala ambao mmepoteza vitambulisho, wala ambao hamkumbuki vituo vyenu, na wakumbusha tena zoezi letu chini ya Tume ya Uchaguzi la kuhauisha taarifa katika daftari la mpiga kura linaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, na tarehe 20 ndio mwisho. Kwa baada ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, nitaondoka na wale ambao bado kuwaelekeza kwenye vituo vyao ili wakajiandikishe kuhakikisha kwamba wanapata haki ya kupiga kura. Niwashukuru tena viongozi na niwakaribishe, na namshukuru sana Mzee Mkapa kumuona bado anaendelea kufanya kazi yake. Mfuko huu nafikiri alikuwa si tu kwamba alikuwa ni sehemu ya waanzilishi wa kusimamia, lakini naomba Mheshimiwa Rais niseme mbele yako, mfuko huu wa TASAF na mimi nimenufaika nao. Haikuwa moja kwa moja, lakini mwaka 2012 wakati naomba nafasi ya makamu mwenyekiti ya Umoja wa Vijana Tanzania, Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Mkapa ndio aliyenipa nauli ya kwenda Dodoma kwenda kuomba kura. Kwa hiyo na imani ilikuwa ni sehemu ya huu mfuko wa kwamba alikuwa na moyo Pamoja kwamba ni mwanzilishi wa mfuko huu, lakini moyo wake haukuishia kwenye mfuko wa TASAF, aliendelea kuhakikisha na mimi ananipatia nauli. Na Mheshimiwa Mkapa, kweli nilitumia kwa makusudi ulionipatia, na hatimaye leo naendelea kufanya kazi ya utumishi kama ambavyo uliniotea. Nawashukuru sana, karibuni sana Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.